السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtukufu wa daraja ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani za dhati, shukrani za ukweli kutoka katika nafsi zetu kumshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa neema ya uhai na neema ya afya na neema ya Uislamu na neema zote alizotuneemesha nazo. Hatuna budi kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo kawaida yetu Waislamu wa ulimwengu mzima, wakati kama huu huwa tukikusanyika kwa sababu ya kupata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo yatatufaa, yatatuongoza, yatatujenga na yatatujaalia tukafaulu hapa duniani mpaka kesho akhira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja akatufundisha kwamba ibada ni jambo linalotia raha katika moyo. Pale unapoifanya ibada, keti ujichunguze, utaona moyo wako una raha, tofauti na usipofanya ibada. Unakuwa moyo wako kama una uoga, moyo wako una wahsha, moyo wako una wasiwasi na babaiko, wajiona kana kwamba lao nitakufa sasa, mimi naenda wapi? Yani hauna raha kabisa, kwa sababu ibada umekosa. Sasa Mtume ametufundisha kwamba hizi ibada zatia raha katika nafsi, na mojawapo wa ibada ambazo ukizifanya roho yako hupata raha na wewe mwenyewe ukawa wasikia ile furaha na kukunjuka moyo wako, ni pale unapokwenda ukamsaidia mtu mpaka matatizo yake yakaondoka. Kuna mtu amekufuata akakwambia nina matatizo kadha na kadha, naomba unisaidie, na uwezo wa kumsaidia unao. Pale unapofanya huo msaada, uwe mkubwa uwe mdogo, ukamtatulia matatizo yake, kuna raha waipata katika moyo wako, raha ambayo hajaipatapo raha hiyo mtu ambaye hajawahi kutatua matatizo ya mtu yoyote. Jambo hili mbali na kwamba latia raha katika moyo, lakini pia ni katika ibada kubwa za kujikurubisha nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili hutia mawadda, jambo hili hutia mapenzi, jambo hili hutia raha, jambo hili huleta ufanisi katika mambo, jambo hili huleta mazoea mazuri, jambo hili huleta ujirani mwema, huzidisha undugu pale unapokwenda ukatatua na ukakidhi matatizo ya Muislamu mwenzako. Mbali na kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra, hamutangulizi chochote kwa nafsi zenu ila mtakipata kwa Mwenyezi Mungu ni kheri kile na kina malipo makubwa zaidi. Chochote unachokitanguliza, chochote utakwenda kukiona wapi? Kwa Allah. Unapotatua matatizo ya mtu utakwenda kuona faida yake na thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu. Achilia mbali aya hii kwamba malipo unayo, lakini pia kuna ile raha utakayoipata na pia kuna kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa ibada hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza jambo hili katika Qur'ani wakati alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi muloamini, irka'u wasjudu, rukuuni na musujudu, manake muabuduni Mwenyezi Mungu, fanyeni mambo mazuri, swalini, ndiyo maana yake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa'budu rabbakum waf'alul khaira, muabuduni Mola wenu na mufanye mambo ya khairi. Lipige mstari ile neno waf'alul khaira, mufanye mambo ya khairi. Wenye nahau hukwambia alif na lamu iliyoko hapo katika waf'alul khaira ni ile ya istighraqu jami'il afrad, kila sampuli ya khairi unayoijua umeshaamrishwa hapa uifanye, usitake tena kutajiwa majina. Kila khairi ambayo wewe wajua hii ni khairi, umeamrishwa na Mwenyezi Mungu hapa uifanye. Katika kipande hichi waf'alul khaira, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas katika kukitafsiri akasema bisilati rahim wa makarimil akhlaq, khairi zinazokusudiwa hapo Waislamu zifanyeni ni kuunga uzao, iunge familia yako na uwe na tabia njema. Na bila shaka mmojawapo wa kuunga uzao, kuiunga familia, ni pale panapokuwa na shida na una uwezo wa kuzitatua zile shida, uzifanye nini? Uzitatue. Mmojawapo wa kuiunga familia yako ni pale mtu anapokuwa na matatizo na una uwezo wa kuyatatua, umtatulie matatizo. Ndiyo moja katika mambo ambayo yameonekana kwamba aya hii Mwenyezi Mungu ameligusia jambo hili la kutatua matatizo ya watu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika upande huu yeye alikuwa ndiyo kiongozi wetu, na pande zote zingine Mtume ndiyo kiongozi wetu kutatua matatizo ya watu. Nenda kaisome ile hadithi siku ya kwanza Mtume alipojiliwa na Jibril, alipokuwa kule Gharu Hira. Mtume alikuwa akienda Gharu Hira, akiketi huko siku kadhaa, chakula kikimwishia yuarudi nyumbani kwake kwa mke wake Sayyidatuna Khadija, yuachukua yuaregea Gharu Hira. Siku ya kwanza alipojiliwa na Jibril, kuna ule mshtuko ambao ulimpata, wa huyu ni nani? Ni kiumbe wa aina gani? Mshtuko ule Mtume alikimbilia nyumbani kwa mke wake, nyumbani kwake. Alipofika akamwambia mkewe, zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Kuna nini kilichokupata? Mbona wataka kufinikwa? Sayyidatuna Khadija alipomwangalia mumewe Bwana Mtume, hali aliyoko nayo, huyu mume wangu kwa ninavyomjua mimi mkewe, hawezi kupatwa na matatizo ya kidunia huyu, hawezi kutokewa na viumbe vya maajabu huyu. Huyu ana sifa ambazo sifa hizo ukiwa nazo, kiumbe cha maajabu cha kutokea wewe kwa mlango upi?
Huyu mume wangu hawezi kutokewa na kiumbe cha maajabu. Alimwambia maneno haya, alimwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, hapana, si hivyo, Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima nusra yake wewe milele. Mimi nakujua wewe. Na kila mtu mkewe amjua zaidi kuliko watu wengine nje. Mke amwambia Bwana Mtume, mimi nakujua wewe. Ehe, wamjua Mtume yukoje? Akaanza kudondoa sifa moja baada ya nyingine anazozijua kwa mume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, innaka, wewe mme wangu, latasilu rahim, katika tabia ambazo mimi nazijua unazo wewe, waunga familia yako, waunga uzao. Mtu akiwa na matatizo akija wamtatulia, hiyo mimi naijua uko nayo. Akamwambia watukri dhaif, mume wangu wewe katika tabia zako ni kuandaa wageni, si mtu wa kuchukia ugeni nyumbani kwako, wapenda hasa nyumbani kuje wageni, uwaandae vizuri. Amwambia watahmilu lkalla, mume wangu wewe wawasaidia wanyonge na mayatima. Amwambia wataksibu lmadum, wewe Muhammad watoa mali bila ya kufikiria. Hizi ni zile tafsiri za ujumla, watoa mali bila kuwaza. Kisha akamwambia watuinu ala nawaibil haq. Hii dunia hii, mtu akiwa na matatizo, shida, akikujilia wewe wamsaidia. Kwa sifa hizi itakuwaje upatwe na matatizo uone viumbe vya maajabu? Haiwezekani kabisa. Mke akatoa ushahidi kwamba mumewe ana tabia ya kutatulia watu matatizo yao. Ndio katika tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akimjilia ana haja, Mtume yamtatulia haja zake. Mtu akimjilia ana shida, Mtume yamtatulia shida zake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza ya kwamba jambo hili la mwenzako ana haja na una uwezo wa kumtatulia, usimtatulie, utakwenda ulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, kwa nini hukumtatulia yule na alikuwa na matatizo? Kwa sababu gani? Katika hadithi ambayo ni hadithun qudsi, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita mja wake, atamwambia hivi: ya ibna Adam maridhtu falam ta'udni, e mwanadamu, mimi nilikuwa mgonjwa haukuja kunitembelea. Yule mja atashtuka, ya Rab, wewe ni Mola wa viumbe vyote, wawaje mgonjwa? Itakuwa vipi uwe mgonjwa? Mwenyezi Mungu atamjibu yule mtu baada ya yule mtu kumuuliza, atamwambia ama alimta, kwani hulikuwa hujui wewe anna abdi fulanan maridha, kwamba mja wangu fulani ni mgonjwa, falam taudhu, hukumtembelea. Nkikwambia nilikuwa mgonjwa, sieti ni mimi, kuna mja wangu alikuwa mgonjwa, uwezo wa kumtembelea unao, mbona kumtembelea? Atamuuliza swali la pili, atamwambia ya ibna Adam istat'amtuka falam tut'imni, nilitaka unilishe wewe ukunilisha. Ya Rab, nitakulisha vipi na wewe ndio Mola viumbe vyote? Mwenyezi Mungu atamwambia hukujua wewe kwamba mja wangu fulani alikuwa na matatizo njaa, alikuwa na matatizo kiu, uwezo wa kumlisha ulikuwa nao, mbona hukumlisha? Wewe ulikuwa na uwezo wa kumwondolea njaa zake, ulikuwa na uwezo wa kumwondolea kiu chake, mbona hukumuondolea? Mwenyezi Mungu anauliza. Mwenyezi Mungu anatutaka ukiwa na uwezo wa kumtatulia mtu jambo, mtatulie. Atamwambia ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hujui kama ungemlisha thawabu kwangu ungezipata za kumlisha. Mwenyezi Mungu itakuwa yuwauliza kuonesha ya kwamba ukiwa unao uwezo wa kumwondolea mtu jambo la matatizo au shida, muondolee. Hayo ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kuna wakati huna uwezo, wa kumuondolea wewe, isipokuwa unao uwezo wa kwenda kumuombea mahala akaondolewa. Wewe kumuondolea huwezi. Mtu amekupigia simu, bana, nina tatizo, naomba unisaidie kiasi fulani cha pesa, akakutajia kiwango, wewe huna, lakini wajua kwamba mimi nikimpeleka kwa mtu fulani atasaidika, mimi nikipiga simu kwa mtu fulani atasaidika. Mtume pia amekutaka utumie hiyo njia kumsaidia ule mtu, itakuwa ni kama umemsaidia wewe. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, ishfa'u tujaru, shufaieni mutalipwa, shufaieni, ombeeni watu mutalipwa. Wayaqdhi Allahu ala lisani nabiyihi sallallahu alayhi wasallam masha, Mungu atalipa kupitia ulimi wa mtume wake anavyotaka kulipa. Ombeeni mtalipwa. Wanazuoni katika kuelezea maana ya neno ishfa'u, ombeeni, ni kuombea vipi? Wanasema atawassutu, ni wewe uwe kati na kati, lilghairi bijalbi manfaatin mashru'atin lahu au daf'i madharatin anhu, uwe pale katikati kumsaidia mwenzako apate la manufaa ama aondolewe la madhara. Wewe ndio chanzo, yani wewe hukutoa, lakini ulimpa connection akaenda akasaidika. Wewe hukumpeleka kule, lakini ulipiga simu mtu fulani yuaja, wewe ndo uliokuwa sababu ya yeye kusaidika. Ndio maana ya ishfa'u, shufaieni, tujaru, mtalipwa. Usiwe bakhili, msaada huna, lakini ukiinua simu, ukimshika mkono, ukimpeleka, ukiingia naye ile ofisi atasaidika. Usifanye ubakhili wa hilo, mpeleke, mshike mkono, piga simu, muombee. Mtume asema tujaru, mtafanya nini? Mtalipwa. Na katika hili jambo pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiongozi. Mtume alikuwa kama mahali ana uwezo wa kuombea mtu asaidike, akiombea. Imepokewa kwamba Barira ni katika wanawake wa kiswahaba aliyekuwa ameolewa na sahaba mmoja akiitwa Mughith. Huyu mwanamke alipoachwa huru, yeye na mume wake walikuwa watumwa wote. Alipoachwa huru akasema hamtaki tena mume wake, mume bado ni mtumwa. Sababu gani alisema hamtaki tena? Labda aliona yeye sasa ni muungwana, huu ni mtumwa, hiyo tuweke kando. Lakini muhimu ni kwamba baada ya kuachwa huru akasema mume huyu mimi simtaki. Mume bado yamtaka mke. Hadithi inapokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, anaisimulia anasema kwamba huyu mume wa Barira ambaye ni Mughith alipokuwa bado ni mtumwa na Barira hamtaki tena, alikuwa akilia machozi. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema na yatazama yale machozi yanavyomtiririka kwenye ndevu zake kumlilia mkewe, mke wangu rudi tuishi, mke wangu rudi tuishi, mke wangu usiondoke, mke wangu usiende. Analia kabisa. Mtume akamwambia Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akamwambia ala ta'jabu min hubbi Mughithin Barira wa min bughdhi Barirata Mughitha, haustaajabu wewe jinsi gani Mughith anavyompenda Barira na jinsi gani Barira anavomchukia Mughith? Haustaajabu hapo? Manake jambo la kustaajabisha, mume yumpenda mke kufa, mke ndio yumchukia daraja ya mwisho. Haustaajabu hapo? Mtume akaamua kuingia kati kumwombea Mughith kwa Barira kwamba mkubali mume wako. Mtume akamwambia Barira, akamwambia lau rajatihi, lau waonaje ungekubali uregee kwake. Ndio kumshufaia mtu, ndio kumwombea mtu, wamuomba yule mke aondoshe bughdha zake, aondoshe hasira na chuki zake, aregeshe mapenzi, arudi kwa mume wake.
Ndiyo ishfa'u tujaru, shufaieni mtalipwa. Mtume ni kiongozi katika hilo. Amuombea Barira, amuombea Mughith, amwambia Barira, waonaje ukiregea kwake? Barira akamuuliza Mtume, ta'muruni, ni amri umenipa? Manake kama umeniamrisha, hiyo sikatai, amri ya Mtume haipingwi, nitaregea tu tukaishi. Mtume akamwambia la, innama ashfa, sijakuamrisha kwamba lazima uregee, namuombea, namshufaia, nimekuja kwa niaba ya kumwombea yeye ukubali kufanya nini? Kuregea kwake. Ndiyo ishfa'u tujaru. Mtume yakutaka, una uwezo wa kumsaidia mtu wewe kwa chako, kwa vyako msaidie. Hauna, lakini una uwezo wa kumwombea, una uwezo wa kumsukuma, basi fanya hivyo. Mtume akawa anamuombea. Mwanamke amuuliza, waniamrisha? Mtume ambia la, namuombea. Yule mwanamke akajibu, ikiwa wamuombea, la hajata li fihi, simtaki, sina haja naye. Ndio ile ndoa yao ikamalizika. Lakini mahalu shahid ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiombea mahali ambapo anao uwezo wa kufanya hivyo. Ile siku nyingine Mtume yuko nyumbani kwake, akamsikia sahaba anayeitwa Ka'b yuwamdai sahaba mwingine anayeitwa Ibnu Abi Hadrad, anamdai Ka'b, amemkopesha. Sasa ataka kulipwa, lakini sauti anaotoa ya kutaka kulipwa nkubwa mpaka imefika nyumbani kwa Mtume, ikaingia, lipe pesa zangu. Mtume akafungua pazia nyumbani kwake, akamtizama Ka'b, akamuita ya Ka'b. Ka'b akamuitikia Mtume, labbaika ya Rasulullah. Alipomuitikia Mtume akamwambia hivi, la min dainika hadha, punguza hilo deni. La min dainika hadha, hilo deni lako unalomdai huyo Ibnu Abi Hadrad lipunguze. Faaumaa ilaihi ashatra, Mtume akamwashiria kwamba mpunguzie nusu. Alitoa ishara kama ni hivi, kama ni vovote, lakini ishara inayojulisha mpunguzie hilo deni nusu nzima, isamehe, dai ile nusu nyingine. Pale pale Kaabu akamwambia Mtume, laqad fa'altu ya Rasul, nishampunguzia nusu na mdai ile nusu nyingine. Yani hakuna kufikiria, Bwana Mtume amesema punguzie nusu, ya Rasulullah, mi nusu nishatoa na mdai ile nusu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaombea. Na ndio pale tukisema siku ya Kiyama kuna shafaa ya Bwana Mtume, ni kwamba sisi zile dhiki za siku ya Kiyama, jua limeteremshwa, kero, joto, watu enda mbio, si kwamba itakuwa tukimbia tu, itakuwa na kuomba, tuomba pia, ya Rabbi tuondolee, ya Rabbi dhiki hizi tukhafifishie. Lakini wapi, hakuna ajibiwaye. Kwa kuwa tumeng'ang'ana, watu ndo watakubaliana. Jamaa, mbona tusumbuka na kuna manabii? Mbona tusumbuka kuna mitume? Tuanzeni kwa Nabii Allahi Adam. Watakwenda. Lengo la kwenda kwa Nabii Allahi Adam ni afanye hiyo ishfa'u, aende akatusufaia, akatuombee, awe katikati. Yeye ndio amuombe Mwenyezi Mungu manufaa tupate sisi. Nabii Adam atatoa sababu yake, nendeni kwa Nabii Allahi nani sababu yake, kwa mtume huyu sababu yake, mpaka mwisho Nabii Allahi Isa ataambia nendeni kwa Mtume Muhammad. Mtume akifika ndo atasema ana laha, ana laha, hiyo shafaa yangu. Huko kwingine mlikuwa mwenda tu, mwenye kuweza kuwaombea leo mimi tu ndio mtume atauombea umma, zile adhabu na zile balaa zitakhafifishwa, watu watakwenda katika hisabu. Kwa hiyo neno la kutatuliana matatizo, Mtume ametuhimiza kwa njia zote mbili, ima utatue wewe kama una uwezo wa kutatua moja kwa moja, ama uwe sababu ya matatizo ya Muislamu mwenzako kutatuka, hata kama si wewe ulioyatatua, lakini utakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu kama umeyatatua wewe. Sasa pale unapotatua matatizo ya Muislamu kwa njia zote mbili, pale unapokuwa sababu au pale unapotatua wewe moja kwa moja, yajue haya yanayofuatia. Na hapa ndipo tulipopakusudia kabisa katika kilma chetu cha leo. Ewe unayemsaidia Muislamu mwenzako, yajue haya.
Kila unaposaidia YAJUE haya yatakayokuja, ili usione tena uzito baada leo kumsaidia Muislamu mwenzako ambaye wajua fika huyo hitaji kusaidiwa. Jambo la kwanza la kulijua, jua kwamba wewe Mwenyezi Mungu ankuchagua. Hilo jambo la kwanza. Pale unapojiliwa na mwenzako akakulilia, na njia moja katika zile mbili unayo, ukasababisha matatizo yake akaondoka, jua jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu wewe ankuchagua. Mbona hakuja kwangu? Mbona hakwenda kwa yule wala kwa yule, amekuja kwako wewe? Ama wafikiria wakati alipokuwa yaja kwako hajapiga hesabu kwamba kuna fulani, kuna fulani, lakini wacha nende kwa huyu. Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe katika jambo hilo. Hivyo basi usichukie uchaguzi wa Mwenyezi Mungu aliokuchagua wewe. Usichukie. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja hili jambo. Mtume asema, inna lillahi ibadan ikhtassahum binni'ami limanafi'il ibad. Mwenyezi Mungu katika waja sote ana waja wake, ana waja wake. Ikhtassahum, amewahusisha. Istafahum, amewachagua. Yani tuko wengi, lakini kuna watu Mungu amewachagua kwa sababu ya kuwanufaisha wenzao. We Mungu ankuchagua katika wale wachache, we ni mmoja wao, umechaguliwa na Bwana Mola utatue matatizo ya watu. Mtume asema yuqirruhum fiha ma badhaluha, zile neema Mungu alizokupa ataendelea kuzibakisha kwako maadamu unatoa, maadamu unatatua matatizo ya watu. Neema ulizopewa bado utaona zipo, mambo mazuri uliopewa bado utaona yapo, kwa sababu umechaguliwa ufanyie hiyo kazi na unafanyia, bado neema zitaendelea kubakia. Mtume asema fa idha manauha, wewe umechaguliwa ukapewa, sasa utakapoanza kuzuia, hutaki tena kuwapa watu wala kuwasaidia. Mtume asema nazaaha minhum, Mungu atakupokonya, fahawalaha ila ghairihim, atazipeleka kwa watu wengine. Alikuwa tumemchagua fulani tukampa ili watu wakimlilia awape, lakini sasa maadam ameanza kuona yuwapoteza, ameanza kuona yuwatoa sana, wacha tumpokonye kabisa, tuwape wengine ambao watakuwa tayari kusaidia watu. Ndio baadhi ya wanazuoni walikuwa wakisema mwenye akili atazibakisha neema alizopewa na Mungu kwa kuzitoa, mjinga ataziondoa kwa kuzizuia. Mwenye akili atazibakisha kwa kule kufanya nini? Kutoa. Kila ukitoa bakisha. Ndivyo Mtume alivyosema, ma naqasa malun min sadaqa, haijawahi kupungua mali eti kwa kuwa imetolewa sadaka, haijawahi tokea hiyo. Sasa mwenye akili mali ataibakisha, neema za Mungu atazibakisha kwa kutoa, mjinga ataziondoa kwa kuzizuia. Itoshe tu ile hadithi ya Mtume kwamba kuna malaika wawili Mungu amewaeka, hawa kazi yao ni kumwombea dua anayetoa na kumwapiza anayezuia. Itoshe tu. Malaika hawa, yule mmoja husema Allahumma a'ti munfiqan salafa, e Mola, anayetoa mpe zingine nyingi. Yule mwingine asema Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mola, anayezuia mharibie, muondolee, akose kila kitu. Sasa itoshe mafundisho haya Bwana Mtume kwamba wewe unapotoa umepewa kwa sababu umechaguliwa wewe. Mwenyezi Mungu hakukupa tu, kila kitu kitaondoka, kila kitu kitaenda, utakufa, utaacha kila kitu. Hilo lijue, usitoa shaka. Kila kitu utakiacha ulichonacho hivi sasa. Ama una wasiwasi na jambo hilo? Basi hakikisha watoa, kwa sababu utakwenda kufaidika wewe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, anapokujilia mtu na matatizo usichukie, jua kwamba wewe umechaguliwa. Jambo la pili, jua kwamba Mwenyezi Mungu yuwakupenda, Allahu Ta'ala yuhibbuk, Mungu akupenda wewe. Dalili ya kwamba yakupenda ni kule kukuletea thawabu mikononi mwako. Ulikuwa umeketi, ushamaliza ibada zako, Mungu ataka kuongeza thawabu, umeona simu wapigiwa bana na matatizo kadhaa, umekutana na mtu na jambo fulani, na wewe una uwezo wa kutatua. Mungu akupenda, ndo maana akumiminia mathawabu kila siku wewe. Mwenyezi Mungu akupenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuthibitisha Mungu akupenda, atuambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, yule katika watu Mungu anayempenda zaidi ni yule anayenufaisha watu. Sote hapa tuseme Mungu yatupenda. Sasa kuna yule wa zaidi. Wa zaidi ni nani anayependwa kutuliko sote? Anayenufaisha watu wengine, yani anayesaidia watu wakanufaika kwa sababu ya msaada wake aliyoutoa, mtu matatizo akamwondokea. Usichukie kabisa unapoona watu wakueleza shida, usiudhike kabisa ukawa wakimbia mtaa, wagura mji, wabadilisha nyumba, kisa na sababu watu wanizoea hawatoki mlangoni kwangu. Usikimbie hayo mambo. Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, furahika kwa sababu umechaguliwa. La kwanza tumelisema, na Mwenyezi Mungu akupenda wewe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu la wewe kujua wakati ukijiliwa na mtu akulilia matatizo ni kwamba wewe ni ufunguo wa kheri. Watu ni sampuli mbili. Kupitia hadithi ya Mtume, watu sampuli mbili. Kuna watu ni funguo za kheri ya kwanza, na kuna watu ni funguo za shari, grupu ya pili. Yaani kuna watu kwa sababu yao kheri zipo, kwa sababu yao kheri zamiminika, kwa sababu yao watu wanafanya mambo ya kheri, grupu ya kwanza. Na kuna wengine sasa kwa sababu yao ndio shari zaendelea, kwa sababu yao ndio shari zipo, kwa sababu yao watu ndio wanafanya mambo ya shari. Hawa ni sampuli ya pili. Sasa unapomsaidia mtu na kumtatulia matatizo, wewe ni katika ile sampuli ya kwanza ile, wewe ni ufunguo wa kheri, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema inna minan nasi mafatihul lilkhairi maghaliqul lisharri, kuna watu ni sababu ya khairi kufunguka na ni sababu ya shari kufunguka. Kwani wewe wafikiria pale ulipomtatulia mwenzako shida, umemhifadhi asiende kufanya shari ngapi? Wafikiria umemzuia asiende kufanya maovu mangapi? Ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, kwa msaada wako mdogo uliompa wewe, wajua umemkinga na mabaya mangapi? Lau si wewe, labda angelikuwa na mahali akafanya ulaghai ili apate, angelikuwa na sehemu akaseme urongo ili apate. Kama ni mwanamke, labda angelikwenda hata kuuza mwili wake ili apate. Wewe wafikiri ulipomsaidia umeondoa shari ngapi? Wewe ni mfungaji wa shari, ni mfunguaji wa kheri. Pale unapokuwa wasaidia watu, basi jua kwamba wewe ni ufunguo wa kheri. Kupitia wewe watu wanatambua mambo ya kheri. Haya tuyazungumza ndugu zangu, kwa sababu kila kuchapo na maisha yetu tulionayo haya, matatizo yazidi kuongezeka, na wenye kusaidiana sisi kwa sisi hapa twahitajiana. Kuna ambalo wewe waliweza, mimi siliwezi, na kuna ambalo mimi naliweza, wewe huliwezi. Sote twahitajiana na hakuna asiyekuwa na manufaa hapa. Asiyefaa katika hili yafaa katika lile. Sasa unapoona wakati huu na mivua hii na matatizo haya, maisha, gharama, usichukie kabisa. Tambua ya kwamba ipo sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu kukujalia wewe uwe wafuatwa na watu na ili uweze kuwatatulia matatizo yao. Jambo la nne la kujua ndugu zangu ni kwamba wewe unapojiliwa na mtu umtatulie matatizo, shida, na ukamtatulia, wewe ni katika wale afdhalul mu'minin, waumini bora. Sote ni waumini, cha kuna wale bora, wewe ni katika hao, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume aliposema almu'minu ya'lafu wa yu'laf, Mu'min yuwazoea na yuwazoewa. Yaani mu'min wa ukweli ni yule ambaye akiishi na watu, watu wanamzoea na yeye pia anazoea watu. Si mtu ambaye yuko kando kando wajaribu kumzoea, hazoeleki. Yeye na yeye haezi kuzoea watu. La, almu'minu ya'lafu wa yu'laf, yuwazoea watu na yeye yuwazoelewa. Kisha Mtume akasema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'laf, yule ambaye hazoei watu, watu hawamzoei yeye, hana khairi. Mtume akamaliza hivi, wa khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Huyo ndio mbora. Sisi waumini sote hapa tumemwamini Bwana Mtume, mbora wetu ni yule mwenye kuwanufaisha wengine. Kwa sababu yake yeye, kuna mtoto amepata masomo mwaka mzima, hakufukuzwa madrasa, hakufukuzwa shule, alikwenda pale, hakutaka kujulikana. Kuna watu ndio tabia yao, hawataki kujulikana. Leo kuna bwana mmoja anipigia simu asubuhi, tumezungumza sana katika maelezo, akanambia bwana, kuna tatizo kadha kadha, yuko mtu fulani nikimwambia atanisaidia. Nikamwambia basi ni vizuri uwe umshukuru, umpe asante. Akanambia la, hapendi, wala hapendi kutajwa, yeye mwenyewe hupenda afanye, alafu kimya, watu wasijue sababu zake na Mola wake, watu wengine kujua haina umuhimu hiyo. Akanambia safari moja ashawahi kuhudhuria mahali kwenye mkutano, kukazungumzwa, kunapangwa sherehe, kunapangwa karamu, kukagundulikana kwenye karamu kuna upungufu fulani katika upande wa kiteweo. Akasikiza mkutano akaondoka, akanipigia simu, uko wapi? Niko mahali kadhaa. Waweza kuja sehemu fulani? Naweza. Nikaenda. Akanambia pale ilikuwa kumpungua kiteweo kiasi gani? Kumpungua kiteweo kiasi kadhaa kadhaa. Akanipa, kisha akamwambia ukienda sema ulifanya mipango mwenyewe ndo ukatoa, usinitaje mimi. Ukiulizwa umetoa wapi hizi, manake ni gharama, wewe huwezi kuitoa hii. Utasema mwenyewe nilikwenda mahali fulani, nilifanya hivi, mimi usinitaje. Wako watu wapenda wafanye, lakini wasifanye nini? Wasitajwe, wasijulikane. Hawa wanaonufaisha watu hawa ndio bora katika sisi sote, wanatatua matatizo ya watu. Amekwenda pale shule, hapa mzazi ambaye huwa yalipa kwa mwendo wa kobe nani, ambaye pole pole, mara leo alete 100, kesho mara mtoto amfukuzwa, mara kesho 500. Huyu mzazi hajiwezi, mtoto wake hadi pesa ngapi? Hii mimi nimeclear, sitaki kutajwa. Mtoto mwaka mzima amesoma, mtoto amekwenda mara ameona amefanywa haya. Wewe ni katika watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano katika mambo ambayo ni uyajue unapomsaidia mtu, ili ulipende jambo hilo, penda kusaidia, ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Wewe usiwasaidia watu, na wewe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Haiwezekani kabisa uwe wewe watatua shida za watu halafu Mwenyezi Mungu akuachie mrundiko wa shida unazo. Wewe pia zako zitatatuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu, Mtume aliposema man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, anayemuondolea Muislamu kero duniani, Mungu atamuondolea kero akhera. Na mwenye kumfanyia Muislamu mambo yake akawa mepesi hapa duniani, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama naye atamfanyia mambo yake yawe mepesi. Kisha Mtume akasema, na mwenye kumstiri Muislamu hapa siku ya Kiyama naye atastiriwa. Kisha Mtume akamaliza kwa kusema hivi, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja maadam huyo mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Maadamu wamsaidia Mungu na wewe atakusaidia. Maadamu ameondolea shida, Mungu ataondoa zako. Maadamu wewe uko tayari kumtatulia matatizo, Mungu na yeye yuko tayari kuyatatua matatizo yako. Hii hadithi ichukue kwa mafuhumu al-mukhalafa, na ikiwa hauko tayari, uwezo unao, na Mungu hayuko tayari kutatua shida zako.
Ikiwa hauko tayari kumsaidia, uwezo unao, Mungu hayuko tayari kukusaidia wewe. Maadam ukiwa wasaidia utasaidiwa, basi na ukiwa hutaki pia hauwezi kusaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika jambo la sita ni amani kwako siku ya Kiyama. Kule kusaidia watu ni amani kwako wewe msaidiaji siku ya Kiyama. Si kwenye matatizo, si kwenye dhiki, wewe uko kwenye amani, kwa sababu hapa duniani ulikuwa ukitatua matatizo ya watu. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume ameeleza maneno mengi, kisha mwisho akasema, yoyote ambaye ataficha hasira zake na ana uwezo wa kuzipitisha kufanya analotaka, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamjazia moyo wake amani na atamuondolea kero siku ya Kiyama katika moyo. Kisha Mtume akamaliza hivi, waman masha maa akhihi fi haja, yoyote atakayetembea na ndugu yake kumtatulia haja fulani, bana njoo kidogo, waweza nishika mkono kaniingiza katika ile ofisi, waweza, akamshika mkono akamsaidia katika lile jambo. Mtume asema hivi, hata athbata, mpaka lile jambo likamalizika, amemsaidia mpaka likaisha. Asema athbata Allahu azza wa jalla qadamahu ala sirat, Mwenyezi Mungu atazitia nguvu nyayo za huyo mtu siku ya Kiyama katika sirat. Hatelezi, atapita kwenye sirat vizuri. Yauma tazillu fihi alaqdam, siku ambayo nyayo zitateleza kwenye sirati, huyu mtu hatelezi, atapita mpaka atavuka aingie peponi. Haya ndiyo Mtume anaotueleza tutakaoyapata wakati tutatatua shida za watu. Ingawaja wako katika sisi wenye uwezo huo, lakini uko tayari pesa ile akaifanyia mambo mengine, au msaada ule akamsaidia mtu mwingine, si huyu alomjilia. Wako yuko mtu atazuia msaada kwa ndugu yake sababu ya ugomvi, atazuia msaada labda kwa mzazi kwa sababu ya ugomvi. Hayo umeyatoa wapi? Mtume akuhimiza saidia moja kwa moja kama unacho, kama hauna lakini una uwezo wa kumfikisha asaidiwe, mfikishe. Mtume amehadharisha kwa wale wenye uwezo wa kusaidia watu hawasaidii. Mtume amesema yoyote ambaye ataufunga mlango wa kusaidia watu na ana uwezo, Mungu atamfungia mlango wake siku ya Kiyama. Yoyote yule ambaye kila akijiliwa na maskini, mafukara, wahitaji, huwafungia mlango na akawafukuza, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamfukuza naye katika mlango wake, na hapa duniani hatakuwa na moja liendalo. Shida zake hazitatuliwi, mambo yake hayaondoki. Ndugu zangu Waislamu, nimalize ingawaja wakati sio sana, lakini nimalize kwa kisa cha ule bwana mmoja aliyekuwa ametokwa na jeraha katika goti, amekaa nalo kwa takriban miaka 7, atumia dawa hii, akitumia dawa hii, akitumia dawa hii, lakini liko pale pale, halipoi. Akamfuata mmoja katika wanazuoni, katika watu wenye ilmu, taqwa, salah, akamweleza. Yule akamwambia, mimi naona labda ukienda ukitafuta ardhi sehemu kuna watu wana shida ya maji, ukawachimbulia kisima, maji yakawa wanayapata vizuri, naona yaweza ikawa sababu ya ili jeraha lako likapoa. Yule bwana akafanya hivyo, katafuta sehemu watu wana shida ya maji, akachimbua kisima, watu wakawapata maji vizuri. Anasema yule bwana, sikuchukua muda, hilo jeraha limeanza kufungika lenyewe. Baadhi wanasema kwamba huenda katika baadhi ya matatizo unaoyapitia dawa yake ni kwenda kuwasaidia watu katika haja zao. Kawasaidie mayatima, wasaidie mafukara, wasaidie wajane, wasaidie maskini, maadamu una uwezo wa hilo kwa kiasi chako. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ule uwezo wako ulionao, na Mwenyezi Mungu Atakuona katika matatizo yako. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika wakati ambao misaada inatakikana kwa sababu ya mvua ambazo zamiminika. Baadhi yetu wanakosa makazi, baadhi yetu wanaharibikiwa, wanaporomokewa na majumba. Basi ikiwa una uwezo wa kupeleka ni mfuko wa unga, una uwezo wa kupeleka ni kisufuria, ni kuwasaidia na mattress, ni kuwasaidia na hili, kuwahifadhia tu vyombo vyao nyumbani kwako kiasi mvua ziishe, alafu wajitafute. Mwenyezi Mungu na wewe atakutatulia matatizo yako. Tushikane pamoja tuweze kusaidiana kwenye matatizo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.